Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tukiwa katika Mandhry Boys Empowerment Project ambayo ni carpentry. Hapa ndio sehemu ambapo tuna produce hizi mini desk. Hali ilivyokuwa, tulikuwa na vijana watano peke yake, lakini leo tuna vijana hawapungui 13 hapa leo. Kwa hivyo kwa kule kusapoti hino project kuweza kununua hizi mini desk, basi hapa nataraji tutakuwa na vijana zaidi tukiwa treni na kuwatoa katika majanga ya madragi, na vile vile tutakuwa twaijenga ile wakfu project ambayo nyumba hino ndio hapa tuko nayo, ambapo tutakuwa tumeipa nafasi kubwa sana kuendeleza ino wakfu project, ambapo itakuwa inasaidia madrasa, inasaidia sewing project, inasaidia watoto ambao wataka kwenda kusoma zaidi pale watakapomaliza somo lao la standard 8. Kwa hivyo tuwaomba kila watakaoiona project hino, watakaoiona hino video, kwa hivyo basi wajaribu kutusaidia katika kununua hizi mini desk ambazo ndio hizi hapa mnaziona. Kwa hivyo shukrani, Mungu awajazi khairi inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uweza wake leo kuwa tena katika madrasa yetu hino hapa ambapo tutafanya delivery ya pili ya 100 pieces nyingine hii. Tunamshukuru vile vile mfadhili wetu yule ambaye amejitolea katika kuwaweka watoto sawa katika kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu. Inshallah Mwenyezi Mungu amjazi kheri, ampe kila kheri katika dunia yake na akhira yake inshallah. Namkaribisha Sheikh Muhammad hapa pia ndio ambaye mudiri wa madrasa yetu hii hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii ambayo tumeipata. Tulipokea mara ya kwanza videski hivi 100 na alhamdulillah tukavigawanya kwa wanafunzi, na kuna wale ambao hawakupata, na leo alhamdulillah kwa uongozi wa mzee wetu Babu Ali ametuletea vya mara ya pili, na tutavigawanya insha Allah, tukitaraji kwamba tukipata hisabu ya mara ya tatu, 100 ya mara ya tatu, sasa itakuwa wanafunzi wote wamepata vibao na wamekaa kwa uzuri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia, man asda ilaykum ma'rufan fakafiuhu fa in lam tajidu ma tukafiunahu fad'u lahu, mtu akiwafanyia wema mlipeni, kama hamuwezi kumlipa muombeeni dua. Sisi hatuna cha kumlipa huyu mfadhili wetu ambaye ametuletea hivi videski. Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri, wala hatuna cha kumlipa mzee wetu Babu Ali ambaye amechukua taklifu ya kuja kuwasilisha videski kama hivi. Lakini tulicho na uwezo sisi ni kuwaombea dua yule aliyejitolea na kumwombea dua kila aliyeshiriki, na Mwenyezi Mungu inshallah ajalie wanafunzi muda wanapovitumia hivi vitu iwe thawabu za wafikia na malipo mazuri yawafikia kila aliyeshiriki katika jambo kama hili. Hakuna kitu kizuri kama kuwasaidia talabatul ilmi, kama kuwatilia nguvu talabatul ilmi. Na hakika tulikuwa twasoma wanafunzi wakikaa chini kabisa kuandika, wakiweka kwenye mapaja yao vitabu, lakini leo walillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu amejalia tumepata videski kama hivi, na hata lao kameramani wetu ataingia ndani ataona wanafunzi namna walivyokaa vizuri, namna wanavyovitumia. Hii yote ni kwa sababu ya mfadhili wetu kutusaidia.
Na mzee wetu Babu Ali kulisimamia jambo kama hili, basi Mwenyezi Mungu inshallah awajaze kila la kheri, awape taufiki leo na kesho na kesho kutwa. Mwenyezi Mungu atutengezee mambo yetu, na haya tunayoyafanya iwe ndiyo sababu ya kuipata radhi ya Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi ni ndugu yenu Muhammad Ali ambaye ndiye mudiri wa hapa Markazu Salihina. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hakika hilo yakini na twafurahika mwetu nyoyoni, mukijumuika wanazuoni, mukijumuika wanazuoni.
Mda umefika na si tayari, na dini kushika tufanye kheri, tunalolitaka kwenu akhiari, acheni kuteta mwatu athiri, acheni kuteta mwatu athiri.
Mda umefika na si tayari, na dini kushika tufanye kheri, tunalolitaka kwenu akhiari, acheni kuteta mwatu athiri, acheni kuteta mwatu athiri.